Naam, huhali gani na karibu sana mtazamaji wa EDigital. Naitwa Maria Alphonse, na kati ya habari ambazo zimetufikia ni pamoja na jeshi la polisi nchini limesema Machi 31 mwaka 2024 waumini wa dini za Kikristo wataungana na wenzao duniani katika kusherehekea sikukuu ya Pasaka, huku likibainisha kuwa limeimarisha ulinzi na usalama kuelekea sikukuu hizo. Akitoa taarifa kwa vyombo vya habari, msemaji wa jeshi la polisi nchini, naibu kamishna wa polisi DCP David Misime, amesema sherehe hiyo hutanguliwa na waumini wa dini hizo kukusanyika kwa wingi na kushiriki ibada ambazo hufanyika nyakati za mchana na usiku, siku ya Alhamis, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili na Jumatatu ya Pasaka. Ameongeza kuwa jeshi la polisi limeendelea kuimarisha ulinzi na kuhakikisha kwamba ibada na sherehe hizo zitafanyika katika hali ya amani, utulivu na usalama wa kutosha, ambapo amebainisha kuwa jeshi hilo limejipanga kufanya doria katika mitaa na barabara zote kuu ili kuzuia uhalifu na uvunjifu wowote ule wa amani. Sambamba na hilo, amesema katika barabara zote kuu kutakuwa na doria za askari ili kuzuia ajali za barabarani pamoja na kukagua watakaokiuka sheria za usalama barabarani kama vile kuendesha vyombo vya moto kwa mwendo kasi wakiwa wamelewa pombe na kujaza abiria kupita kiasi. Msemaji wa jeshi hilo amesema jeshi la polisi limetoa wito kwa viongozi wa nyumba za ibada ambao watakuwa na ibada katika kipindi cha Juma Kuu wasisite kuwasiliana na viongozi wa polisi katika maeneo yao ili washirikiane katika kuimarisha usalama kwa kipindi chote. Vile vile jeshi hilo pia limeendelea kutoa wito kwa wananchi wote kuendelea kuzingatia kanuni ya kiusalama inayosema usalama unaanza na mimi mwenyewe. Pia pamoja na hilo, jeshi la polisi nchini limewataka wananchi kuchukua tahadhari na kujiepusha na marafiki wa mitandaoni na matapeli wanaojitangaza kwa kutoa mikopo kupitia mitandaoni. Niseme asante sana kwa kuwa nami mwanzo mpaka hapa ninaposema bye bye. Naitwa Maria Alphonse, tumsikilize Mheshimiwa and please let me see you next time.
Tarehe 31 Machi 2024, waumini wa dini za Kikristo wataungana na wenzao duniani katika kusherehekea sikukuu ya Pasaka.
Bye bye.
Sherehe hiyo hutanguliwa na waumini wa dini hizo kukusanyika kwa wingi na kushiriki ibada ambazo hufanyika nyakati za mchana na usiku katika siku za Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili ya Pasaka yenyewe. Jeshi la Polisi limeendelea kujiimarisha vizuri zaidi ili kuhakikisha kwamba ibada na sherehe hizo zinafanyika katika hali ya amani, utulivu na usalama wa kutosha kwa kufanya doria katika mitaa na barabara zote kuu ili kuzuia uhalifu wowote ule wa kijinai au uvunjifu wowote ule wa amani. Aidha, katika barabara zote kuu kutakuwa na doria za askari kuzuia ajali za barabarani, kukagua watakaokiuka sheria za usalama barabarani, wakiwepo wale watakaoendesha vyombo vya moto kwa mwendo kasi, watakaoendesha vyombo vya moto wakiwa wamekunywa pombe au wakiwa wamelewa, lakini pia wale watakaokuwa wamejaza abiria kwenye magari yanayobeba abiria kupita idadi ile ambayo imeruhusiwa kisheria. Tunatoa wito kwa viongozi wa nyumba za ibada ambao watakuwa na ibada katika kipindi hiki cha Juma Kuu wasisite kuwasiliana na viongozi wa polisi katika maeneo yao ili washirikiane katika kuimarisha usalama kwa kipindi chote cha ibada hiyo au ibada hizo na sherehe hizo za Pasaka. Pia tunaendelea kutoa wito kwa wananchi wote kuendelea kuzingatia kanuni ya kiusalama inayosema usalama unaanza na mimi mwenyewe. Pamoja na hilo, waendelee kuchukua tahadhari na kujiepusha na marafiki wa mitandaoni na matapeli wanaojitangaza kuwa wanatoa mikopo kupitia mitandao.
Kwani wanaweza wakatumia sikukuu hizi wakazubaisha watu na wakajiingiza katika huo utapeli, wakajikuta wamepoteza fedha zao au mali zao.